Kumekuwa na skendo ambayo haiko vizuri sana kwenye familia ya Diamond na ishu hii inamuhusu kaka yetu Bwana Nasibu, yaani kwa za chini ya kapeti, lakini pia kwa tetesi ambazo zilizopo ni kwamba Diamond mara kadha wa kadha amekuwa akionekana sana hospitali, yani unaambiwa kila baada ya mwisho wa wiki, yani lazima aweze kuingia hospitali. Sasa kumekuwa na fikra, lakini pia watu wameendelea kuhisi vibaya na pia kulisha kuzuka pia hata baadhi ya gumzo kuhusiana na Diamond kuwa na ukimwi kutokana pia na aina ya dating ambazo alikuwa nazo nyingi sana kwenye maisha yake. Yaani katika msanii ambaye ameweza kudate na wasanii wengi lakini pia na wanawake wengi, basi bila shaka Diamond unaweza kumweka kwamba ni nambari moja, japokuwa kuna wasanii wengine ambao wao wanafanya mambo hayo kimya kimya, lakini kwa Diamond yani kiuhalisia anashika nafasi ya kwanza, na imekuwa ni tafsiri ambayo watu wakaamini kabisa kwamba yani katika wanawake ambao wamejaribu kudate nao kwa asilimia kubwa ni wanawake wengi sana, hivyo ingekuwa ni rahisi sana kwa Diamond kuweza kupata gonjwa la ukimwi, na hivyo huenda ikawa ni sababu pia hata kwa baadhi ya wasanii ambao pia kulisha kusikika na kulisha kuzuka kwamba labda Wema Sepetu pia anasumbuliwa na gonjwa hilo la ukimwi, japokuwa bado hakuna uthibitisho ulio kamili, lakini hisia za watu na tafsiri za watu kwa jinsi ambavyo wanazidi ku keep record, lakini pia wanaendelea kuwa makini na mwenendo wa msanii pindi ambapo anakuwa katika zile headline, basi bila shaka unaweza ukawa una relate, yani kuweza kubainisha zaidi na kuweza kupata ukweli. Lakini kwa story iliyopo mtaani, lakini pia na hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Madam Wema Sepetu, lakini pia na bidada Zuhura binti Zuchu ambao pia inasadikika kwamba huenda wakawa wameweza kuambukizwa gonjwa la ukimwi na kaka yetu Bwana Nasibu Diamond Platnumz.